Kwingineko, mtazamaji, katika juhudi za kukabili mabadiliko ya hali ya anga, ruwaza ya kitaifa kiuchumi ya Kenya inakabiliwa na tishio jingine, wakati huu ambapo athari za mabadiliko ya hali ya anga yanaweza kuathiri pato la jumla la taifa kwa asilimia 2.6 kufikia mwaka 2030. Onyo hilo limetolewa na John Elungata aliyezungumza kwa niaba ya Festus Ngeno katika kikao cha tatu cha maafisa wakuu wa shirika la maendeleo la kikanda IGAD hapa Nairobi. Katika kikao hicho, Elungata amesisitiza kwamba mabadiliko ya hali ya anga yamekuwa chanzo cha majanga mengi nchini.
Now I have the pleasure to introduce
I'm also senior advisor for the Ministry of Water on water.
Point, or can I go ahead?
Kana Musa. I'm the Director General for Climate Change, South Sudan.
Point, or can I go ahead?
Very important to make sure that climate services is mainstream.
The Climate Service plays an important role in reducing climate risk. They provide the data needed to anticipate, to plan for, and to respond to disasters. By improving access to and the use of climate information, we can better protect the lives and livelihoods across our region.
As a ministry, we are committed to building resilience against climate change through the development of comprehensive climate information services and early warning systems. Our national meteorological and hydrological services have improved significantly, offering more detailed, accurate, and accessible data. This is exemplified by the recent upgrade of Kenya's early warning system, which now provides climate advisories and hazard warnings in real time, enabling communities to take swift, preemptive action.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo.